Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kitakarabatiwa na vifaa vile, kwa sababu wananchi wameviona, ndio hoja yake, anataka viende pale. Kwa hiyo nitakupa nafasi, lakini nimalize hili la Mheshimiwa George Mwenisongole ambaye amesimama hapa akitaka bunge lijadili hoja ambayo yeye ameita ya dharura, na amesimama kwa kanuni ya 54 akitaka bunge tuahirishe shughuli tunazozifanya ili tujadili jambo ambalo amelisema ni la dharura. Na waheshimiwa wabunge, jambo alilolieleza, ameeleza kwamba ni kuhusu bei ya mahindi ya wakulima kwamba inaendelea kuporomoka kwa sababu ya katazo ambayo serikali imelitoa. Mheshimiwa, jambo hili lilijitokeza wakati wa michango hapa jana nafikiri, na ikatolewa taarifa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo akisema kwamba hakuna katazo la kuuza mahindi nje isipokuwa wameweka utaratibu kwamba utaratibu lazima ufuatwe. Huo utaratibu ukifuatwa, basi wananchi wanaruhusiwa kuuza mahindi nje. Sasa mimi sijajua huo utaratibu ni upi ambao unatafsirika kwamba ni zuio, maana neno zuio limetumika sana. Kwa hiyo sijui kama ni utaratibu uliowekwa ndio unaitwa zuio ama ni kwa namna ipi wananchi wanaona wanazuiwa. Na wabunge nimewaona humu ndani mmesimama, manake na ninyi mnakubaliana kwamba pengine hoja ya mheshimiwa aliyoisema ni kwamba kuna katazo fulani. Sasa kwa sababu serikali iko hapa bungeni, kabla sijaitoa hiyo hoja kama ni hoja ya dharura ama sio ya dharura, niipe nafasi hilo katazo lipo. Kama katazo lipo, wao watoe maelezo hapa, kwa sababu katazo linatolewa na serikali, na kama hilo katazo halipo, basi wao watoe huo utaratibu ambao wananchi wanaruhusiwa kwenda kuuza nje, hasa wale ambao kama mheshimiwa mbunge alivyosema kwamba wamefuata taratibu zote, wanalipa kodi na wanavyo vibali. Ni kwa namna gani hilo katazo bado linaonekana bado lipo na bei inakuwa chini. Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Deo Ndejembi, dakika moja.
Mheshimiwa Spika, niliposema kwamba mkurugenzi namwelekeza mkurugenzi wa halmashauri atafute fedha, atenge fedha, wao wana own source Mheshimiwa Spika, na vile vile kama ilikuwa ni kipaumbele chao na wanaona kuna vifaa tiba serikali kuu imepeleka vipya na kituo ni chakavu, ilitakiwa waweke kwenye vipaumbele vyao wakati wanapanga bajeti yao na kuileta ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini bado tuna nafasi Mheshimiwa Spika, katika media review wanaweza wakaiweka kama kipaumbele na tukaona ni namna gani tunatafuta fedha hiyo kwa ajili ya kuweza kupeleka kujenga kituo, kukarabati kituo hichi cha afya cha Nanyumbu.
Sawa, sasa kwa sababu mheshimiwa mbunge ameshaeleza hofu yake hapa ya halmashauri yake kuweza kumudu huo ukarabati, na ndio maana wameshindwa, ndio maana wakahamishia vifaa sehemu nyingine. Nafikiri Mheshimiwa Mhata muonane na Mheshimiwa Waziri, uonane na Mheshimiwa Mhata, mkae muone hizo hoja za Mheshimiwa Mhata, alafu serikali kuu muone mahali ambapo mnaweza, kwa maana ya ofisi ya Rais TAMISEMI, muone eneo gani mnaweza kusaidia kwenye hilo eneo la Mheshimiwa Mhata, hasa ukizingatia mnajenga vituo vingi sana nchini. Kwa hiyo sioni namna gani TAMISEMI itashindwa kukarabati kituo hicho cha afya ili muweze kumsaidia Mheshimiwa mbunge na wananchi wake waweze kupata huduma nzuri. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ufafanuzi dakika moja.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Cha kwanza niseme hakuna mfanyabiashara yoyote aliyefuata utaratibu uliowekwa ambaye kazuiliwa kupata export permit. Hata jana kama wizara tumetoa export permit za zaidi ya tani 20,000 za mahindi. Tumetoa export permit za zaidi ya tani 15,000 za mahindi, za unga wa mahindi. Tulichokataza kama serikali ni mtu kutoka nje ya nchi kwenda shambani kupakia mazao, kwenda boda kumlipa dalali shilingi 800,000 kuvushiwa mazao kwenda nje. Hilo la kwanza. La pili, tulichokataza ni mfanyabiashara yoyote kufanya biashara ya mazao bila leseni ya biashara, bila TIN number, bila kuwa na TIN certificate, bila kuwa na tax clearance na bila kuomba phytosanitary certificate kwa ajili ya export ya mazao. Hili ni jambo la pili tulilolikataza.
Mheshimiwa Spika, hili limekuwa tatizo. Nakumbuka bunge hili lilizungumzia Watanzania waliozuiliwa Zambia. Nasema hivi, Watanzania tumekuwa na culture ya kutaka kuifanya sekta hii ijiendeshe kiholela. Hatuwezi kuruhusu. Kama bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, linataka tuendeshe hili jambo kinyume na utaratibu, tulete sheria, tufute Food Security Act, tufute sheria inayotaka kuwa na leseni, tufute sheria ya kumtaka mfanyabiashara kuwa na TIN. La tatu, Mheshimiwa Spika, bei elekezi ya serikali ya mahindi ni shilingi 800 kwa Sumbawanga mjini, shilingi 800 kwa Mbeya mjini, shilingi 800 kwa Njombe mjini, shilingi 600 katika wilaya zilizoko pembezoni. Ndio bei tunayonunulia, na serikali imeipatia NFRA bilioni 320 na wameshaanza kufungua vituo. Niwatake wakulima wa nchi nzima, hatujazuia export, bali tunachokitafuta, waheshimiwa wabunge, ni kuformalize mfumo wa ununuzi na uuzaji. Na kama foreigner anataka kununua mahindi ya Watanzania, Mheshimiwa Spika, anunue, aje ndani ya nchi, asajili kampuni kwa mujibu wa sheria, ama anunue mazao kwa kupitia kampuni za Watanzania, aingie nao mikataba. La nne, Mheshimiwa Spika, tunachokitafuta ni kitu kimoja. Hatuwezi kuexport zaidi ya tani 500,000 mpaka 700,000. Fedha hizo hazionekani kwenye mfumo wa uchumi wa nchi. It is disadvantageous. Ni waombe wakulima, ni waombe wa Tanzania, unataka kufanya biashara ya mazao, tumekupa room mbili. Pale boda yupo afisa wa Wizara ya Kilimo ambaye ana provide phytosanitary certificate. Unapotoka wilayani, na niwaambie madereva wote, anayekupakilia mzigo wa mahindi, mchele, maharage, anapokupa zile karatasi za malipo za halmashauri, mwambie nipe kopi ya leseni ya biashara yako, nipe kopi ya TIN, ili ninapofika kwenye geti niweze kuonyesha. Watu wasitake advantage. Tunawaomba Watanzania, ni mfumo wa kuformalize na kuongeza tax base kwenye economy. Kama hatutaki kufanya namna hii, tukubalianeni humu ndani.
Aya, asante sana Mheshimiwa. Aya, asante sana. Kabla hujakaa mheshimiwa, kabla hujakaa, wewe umesema bei elekezi ni 800. Hii 800 inatafsiriwa vipi kwenye ile niliyoambiwa debe sijui ni shilingi ngapi?
Mheshimiwa Spika, ni hivi.
Yaani ili nijue
Sawa.
hiyo bei elekezi ndio inaifanya bei ya mahindi iwe chini au bei elekezi inaifanya bei ya mahindi iwe ya kawaida?
Hapana. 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 Mheshimiwa,
Kwa sababu huku nimesikia 15,000, wewe umesema 800 kwa kilo.
na yes, 800 kwa kilo,
Mheshimiwa mbunge, ni shilingi ngapi? Ulisema 15,000 kwa debe?
Sasa hivi debe ni shilingi 7,000 mpaka 8,000
7,000. Haya, debe ni kilo ngapi?
20. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa ni shilingi ngapi kama kwa bei elekezi?
350.
Maana yake debe ni shilingi ngapi?
Gunia ni shilingi 48,000, lakini kwa bei ya waziri ni shilingi 80,000, kitu ambacho sio uhalisia wa kule.
Na Mheshimiwa,
Sawa. Mimi nilitaka tu kuelewa bei elekezi inamaanisha nini, kwa sababu hoja ambayo ilitaka kujadiliwa hapa ndani ni hoja kwamba mahindi yameshuka bei, ndio hoja iliyoko. Kama hivyo ndivyo, hii ndio bei elekezi 800 kwa kilo, si ndio? 800 kwa kilo.
Mheshimiwa Spika, kidogo clarity. 800 kwa kilo katika makao makuu ya mikoa, bei ya juu. Bei ya chini ni shilingi 600 ambayo gunia ni shilingi 60,000 kwenye peripheral areas. Ndio bei ambazo serikali imetoa. Na tumeshatoa matangazo, na hata kesho yatatoka matangazo kwenye magazeti yote ili kuonyesha msingi wa bei elekezi ya serikali. Kwa hiyo jambo moja tu, Mheshimiwa Spika, samahani na kuomba, kama mtu anaamua kuuza bidhaa yake chini ya bei elekezi ya serikali, hayo ni maamuzi yake.
Sasa
Nasema ndio ukweli, bei ya serikali ni shilingi 800, ndio bei tunayonunulia sisi, bei elekezi.
sawa sawa. Na waheshimiwa bunge, tuelewane jambo moja. Ngoja nisimame. Tuelewane jambo moja. Mheshimiwa George Mwenisongole alivyokuwa anaileta hoja yake Hiyo ya dharura alikuwa anaizungumzia kwenye muktadha wa bei ya mahindi kushuka sana na wakulima kuathirika. Serikali inasema imetenga pesa na imewapatia pesa, sio imetenga pesa, imewapatia pesa NFRA kununua mahindi kwenye hayo makao makuu ambayo yametajwa ya ile mikoa inayolima mahindi, kwamba kule wakienda NFRA kuuza mahindi, manake pesa watazikuta zipo, wapeleke mahindi wakauze huko NFRA ambayo bei ni kubwa. Mheshimiwa Waziri, niko sawa sawa? Kama hivyo ndivyo sisi waheshimiwa wabunge, kama hayo ndiyo maneno ya kuambia wakulima wetu, wale ambao sasa mahindi yao wanasema tunauza kwa bei rahisi, waambiwe msiuze huko, pelekeni NFRA kwa sababu pesa kule zipo, ili wakauze mahindi yao kule. Sasa watakapopeleka kule, kama wasipozikuta pesa, ndio hoja irudi hapa bungeni kwamba mheshimiwa, wamepeleka mahindi NFRA na hawajalipwa pesa zao, ndio hoja ije hapa, kwa sababu kama bei kubwa ipo NFRA alafu wanaenda kununua mtu wa bei ya chini, sidhani kama ni hoja tunayoweza kuijadili hapa kama hoja ya dharura. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mimi tusikilizane. Mimi nitawapa nafasi kwa sababu bado tuko hapa Dodoma. Leo ni Alhamisi, wiki ijayo tupo na kesho pia tupo. Leo hii waambieni watu wenu wakauze mahindi wapi? NFRA ambako bei ni kubwa. Kukiwa na changamoto mtaileta hiyo hoja hapa, ndio tutaweza sasa kuijadili katika ngazi hiyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nimesimama sasa, mnapotaka kuzungumza na mimi ni mpaka nikiwa nimekupa nafasi. Sasa kwa kuwa nimesimama na hayo ndio maelekezo niliyowapa wabunge ambao mna wakulima kwenye majimbo yenu, wapeni majibu ya serikali kwamba mahindi NFRA yananunuliwa kwa shilingi 800 mpaka 600 kulingana na eneo sasa ambalo hiyo NFRA ofisi ipo. Kama kule wakienda wakikuta hayanunuliwi hayo mahindi yao, ndio hoja iletwe hapa bungeni tuijadili. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Baada ya kusema hayo, ataingia mwenyekiti.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.